DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Marekani yatangaza kuwa mataifa ya Ulaya yatajumuishwa kwenye mazungumzo ya amani kuhusu mzozo wa Ukraine. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yathibitisha kuwa M23 imechukua udhibiti wa mji wa Bukavu. Na silaha nzito zilizotolewa na Marekani za wasili Israel. Habari kamili. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema nchi za Ulaya zitajumuishwa kwenye mazungumzo ya kuutafutia suluhu mzozo wa Ukraine. Rubio ameitoa kauli hiyo wakati akielekea nchini Saudi Arabia ambako anatarajiwa kufanya mazungumzo na viongozi wa Urusi kuhusu mgogoro huo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amethibitisha kuwa hii leo atakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa mataifa ya Ulaya utakaojadili vita vya Ukraine na usalama wa Ulaya. Mataifa yaliyoalikwa ni pamoja na Uingereza, Ujerumani, Poland, Italia na Denmark. Nchi za Ulaya zinajaribu kutoa jibu la pamoja kwa rais wa Marekani Donald Trump baada ya kuchukua msimamo ulioashiria kuitenga Ulaya katika mazungumzo ya kuutafutia suluhu mzozo wa Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amesema jana jioni kwamba katika siku za usoni anaweza kukutana na rais wa Urusi, akiongeza kwamba anaamini kuwa Vladimir Putin anayo nia ya dhati ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Bukavu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha jana usiku kuwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamechukua udhibiti wa mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu. Waasi hao wamesema wameuteka mji huo mashariki wenye wakazi milioni 1.3 na wenye utajiri wa madini ili kurejesha hali ya utulivu baada ya kutelekezwa na majeshi ya Kongo. Msemaji wa muungano wa Congo River Alliance unaolijumuisha kundi la M23 Lawrence Kanyuka amesema vikosi vyao vinajitahidi kuwalinda wananchi na mali zao. Baada ya miaka mingi ya mapigano na hatua za hivi karibuni za kuiteka miji kadhaa, waasi hao hawakukabiliana na upinzani mkubwa kutoka kwa vikosi vya Kongo. Serikali mjini Kinshasa imeahidi kuwa itarejesha utulivu huko Bukavu, lakini hakukuwa na askari wa Kongo eneo hilo, huku wengi wao wakionekana kujiunga na maelfu ya raia waliokuwa wakiuhama mji huo. Tel Aviv. Wizara ya Ulinzi ya Israel imetangaza kuwa silaha zilizotolewa na Marekani zimewasili jana usiku kwenye bandari ya Ashdod na kusafirishwa hadi kwenye kambi za jeshi la anga la Israel. Shehena hiyo ambayo ni ya hivi punde kutolewa na Marekani inajumuisha maelfu ya silaha nzito chapa MK84, na vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa kulikuwa na mabomu kati ya 1600 na 1800. Hayo yanajiri wakati hapo jana waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliapa kuwa nchi yake itafungua milango ya jehanamu katika ukanda wa Gaza iwapo kundi la wanamgambo la Hamas halitowaachilia mateka wote wa Israel inaowashikilia. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio aliyekuwa ziarani nchini humo, Netanyahu alisema Marekani na Israel zina mkakati mmoja, ikiwa ni pamoja na kulitokomeza kabisa kundi la Hamas. Netanyahu alisema pia kuwa anaendelea kulitafakari pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la kuwahamisha Wapalestina huko Gaza, akisema kuwa wazo hilo ndio mpango pekee unaowezekana ili kufanikisha mustakabali tofauti kwa ukanda huo. Berlin. Mwenyekiti wa mkutano wa usalama wa Munich amesema kwa kiasi fulani mkutano huo ulikuwa kama jinamizi kwa Ulaya. Christoph Heusgen ameitoa kauli hiyo jana Jumapili baada ya kuhitimisha mkutano huo uliowaleta pamoja viongozi wa dunia na wataalamu wa sera za kigeni. Walakin Heusgen amesema kuwa mkutano huo hata hivyo umewezesha kuyaweka bayana mambo muhimu, akisisitiza kuwa Marekani chini ya utawala wa Trump ni kama inaishi kwenye sayari nyingine.
Heusgen ameyasema hayo kufuatia mivutano kadhaa kati ya Marekani na Ulaya iliyoshuhudiwa kwenye mkutano huo wa usalama wa Munich, kuanzia kauli za makamu wa rais wa Marekani JD Vance akiwashtumu washirika wa Ulaya kwa kuhatarisha demokrasia na wazo la kuitenga Ulaya kwenye mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Berlin. Wanasiasa wanne wa Ujerumani wanaowania nafasi ya ukansela walishiriki hapo jana mdahalo wa moja kwa moja kwenye televisheni wakijadili mada muhimu kuhusu Ujerumani na masuala ya kimataifa. Olaf Scholz, Friedrich Merz, Robert Habeck na Alice Weidel walishindana kwa hoja kuhusu sera ya uhamiaji, vita vya Ukraine na mdororo wa uchumi, ikiwa imesalia karibu wiki moja tu kabla ya uchaguzi mkuu wa kitaifa. Kansela wa sasa wa Ujerumani Olaf Scholz aliitetea rekodi ya utawala wake kufuatia ukosoaji wa mpinzani wake wa kihafidhina Friedrich Merz, ambaye kura za maoni zinaupa kipaumbele muungano wa chama chake cha CDU na kile cha CSU kwa asilimia 30. Licha ya majibizano makali, kulishuhudiwa pia katika mdahalo huo kauli zinazoashiria umoja kati ya Scholz na Merz pamoja na Habeck, hasa katika suala la kuendeleza msaada kwa Ukraine na kukosoa kauli za viongozi wa Marekani kuhusu demokrasia ya Ulaya na mazungumzo yajayo ya amani katika mzozo wa Ukraine. Na hatimaye Rome. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ataendelea kulazwa katika hospitali ya Gemelli iliyoko mjini Rome licha ya hali yake kuimarika. Madaktari wa Vatican wamemtaka kiongozi huyo wa kanisa Katoliki aendelee kupumzika. Papa Francis anapokea matibabu baada ya kupata maambukizi kwenye njia yake ya upumuaji jana, na jana Jumapili hakuweza kujitokeza hadharani ili kuongoza ibada. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndiyo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn na kusomewa kwenu nami Bakari Ubena.